Kwenye maandamano hayo ya siku ya Saba Saba. Zubeida.
Naam, shukran sana Clement. Tutakuwa tukiungana nawe baadaye kwa taarifa za kina kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Lakini kwingineko, wabunge na wanaharakati kutoka kaunti ya Mombasa wameshutumu vikali utumiaji wa nguvu na maafisa wa polisi kuwatawanya wakati wa maandamano ya amani kuelekea katika afisi za kamishna mkuu wa Mombasa. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji alikuwa ange kutuletea habari ya jinsi mambo yalivyokuwa.
Maandamano ambayo yalikuwa yameanza dakika chache zilizopita katika kaunti ya Mombasa yaliweza kutibuliwa na maafisa wa polisi waliotumia vitoa machozi. Kumbuka ni maandamano ambayo yalikuwa yamejumuisha wanasiasa kutoka kaunti ya Mombasa pamoja na wanaharakati kutoka mashirika tofauti.
Tunazungumzia kuhusiana na hali halisi ilivyo katika hii nchi. Hata wale polisi ambao waliturushia sisi tear gas, na hakika pia hali yao ni ngumu. Baada ya kuvua uniform, wakifika nyumbani hawana unga, ambao kama vile watu wengine wananchi wa kawaida wanajaribu kuuliza. Mimi leo naambia vyombo vya usalama kwa position walizo nazo ni temporary. Leo wanaweza kufanya mambo haya kwa wale ambao wanapigania haki yao, lakini kesho wanaweza kujuta kusema afadhali ingelikuwa wameacha sisi tuka exercise our democratic right.
Leo tumekutana hapa pamoja na mashirika ya kijamii, tuko na Muhuri na wengine, na tumekuja leo ili kukemea vitendo ambavyo polisi wamefanya. Tumekusanyika kwa amani, ikawa tu sisi tupeleke petition yetu kwa county commissioner, lakini hata kabla hatujaanza polisi wameanza kutupa tear gas. Mimi nasema wanadhulumu hata ile constitution, maanake Wakenya wanaruhusiwa kupicket, Wakenya wanaruhusiwa kuandamana. Gharama ya maisha imepanda juu, na kila tunavyosema ni kama ingia kwenye sikio la kufa. Mimi nataka niwaambie Wakenya, nataka nimwambie daktari, mwalimu, yule mfanyikazi wa kampuni, wale wafanyikazi wote ambao mnakatwa hizi pesa, mpaka polisi, wekeni tools zenu chini, kaeni nyumbani tuone hawa watakusanya ushuru wapi.
Kwa hivyo kama Wakenya waliona sauti ya bunge haikufanya kazi, kwa nini wasitoe sauti yao? Lazima watoe sauti yao, na sauti yao ni kupitia katiba ambayo sisi wenyewe Wakenya tuliipitisha katika fundamental rights ya Mkenya. Anaweza kudemonstrate, anaweza kupicket, anaweza kuprotest. Mimi nashangaa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Yaani polisi karibu 100 wanawekwa kwa peaceful demonstrators, na wakati kule Boni Forest Wakenya wanauawa.
Polisi ambao tunawatetea, polisi ambao tunawatetea, polisi ambao hawana nyumba, polisi ambao hali zao za kuishi ni duni, wao ndio wamekuwa wa kwanza leo kututimua sisi. Natamwambia OCS wa Central Police Station Mr. Bore kwamba haya hayataisha hapa. Tutamuuliza hapa kotini, tutamleta kotini aje ajibu ni kwa sababu gani alitimua maandamano yetu ya amani.
Sawa sawa wakili.
Mimi ndio maandamano yenyewe kamili, maandamano. Punda natoka na mizigo. Sasa kesho wewe mtoa ushuru, ushuru ni sisi natoa ushuru. Sasa ushuru ni sisi natoa. Sasa ushuru naenda kwa nani? Ninaenda kwake. Sisi kama watu wa Mombasa, sisi ndio iko na shida hata kuliko watu wote.
Kutoka Mombasa, kinara wa Azimio Raila Odinga.